Statement kutoka kwa wakili ambaye amekuwa akiendesha hii kesi tangu imeanza takriban siku 414 mpaka kufikia leo, tangu amekamatwa Mdude na leo amehitimisha, kwa atakuwa na mengi kidogo ya kuzungumza. Mheshimiwa.
Viva Mdude, viva! Viva Katiba Warioba, viva! Viva Tume Huru ya Uchaguzi, viva! Viva Sugu, viva! Viva Mbowe, viva! Viva Lissu, viva! Asanteni sana. Kwanza niwaambie tu kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru. Amen. Mtaambiwa siku rasmi nitakayotema nyongo, nina kiu sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu. Nataka niwaambie kwamba Mungu wangu ana nguvu sana. Mungu wangu ni mkubwa kuliko jeshi la polisi. Mungu wangu ni mkubwa kuliko rais yoyote duniani. Hata wangeungana madikteta wote duniani hawawezi kumshinda Mungu wangu.
Kabisa kabisa, kamanda.
Kwa nataka niwaambie, kwanza namshukuru Mungu na amefanya nijiamini kupita maelezo. Cha pili, nawashukuru wanachama wote na viongozi wote. Mnafahamu maisha yangu, lakini mmenichangia, mmemchangia wakili wangu, mmenichangia mimi kwa siku 414 nilizokaa gerezani, na hatimaye leo tumefika mwisho. Mlipotoa Mungu akaongeza mara milioni. Na Watanzania wote wengine, wanachama na wasiokuwa wanachama, walionichangia pale walipotoa, Mungu awazidishie mara milioni kwenye biashara zao. Kwa hiyo kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru. Itakuja siku ambayo mimi nitatema nyongo kwa yote yaliyotokea. Aluta!
Continua.
Aluta!
Continua.
Aluta!
Continua.
Kwa kumalizia, naishukuru mahakama kwa kuwa imeanza kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaongea mengi zaidi huko mbeleni, nini kifanyike ili hizi mahakama uwe utamaduni wa kudumu badala ya busara za viongozi wanaokuwa madarakani. Mungu awabariki sana.